Jana bwana, nilikuwa maeneo ya Kibbamba, lakini kiukweli huyu dada ambaye nimekutana naye mimi sijawahi kukutana naye, sijui ni mtu wa aina gani. Kilichotokea ni kwamba majirani walinipigia simu wakasema, "Geah, hebu njoo uone hawa watoto wanaachwa na mama yao, watoto ni wadogo, yaani kati yao mtoto mwenye umri mkubwa ni mwenye miaka 7 wa kiume, wanaofuatia wote ni wadogo, yani wadogo zake wawili, nafikiri miaka 3 na huyu wa mwisho labda mwaka mmoja na nusu hivi, labda anakwenda kwenye miwili, kwa sababu hata kuongea bado hajaweza kuongea. Sasa mama yao inasemekana anatoka kuanzia asubuhi anarudi usiku. Mtu anayemwamini eti kwa wale watoto wake ni yule mtoto wake wa miaka 7. Sasa hebu piga picha wewe mwenye mtoto wako nyumbani ana miaka 7, umwachie wadogo zake wawili eti awape chakula, akijisaidia mdogo wake amsafishe yeye huyo mdogo ambaye kwa sababu ni mdogo bado anavaa diapers, mdogo kabisa. Sasa kiukweli kitendo hicho kilikuwa kimewashangaza majirani, kwa sababu wale watoto mama yao akiondoka wanazagaa, wanatoka kwa sababu ni wadogo. Kwa hiyo huyu wa miaka 7 mwenyewe anakuwa anatamani kucheza, kwa hiyo anatoka nje. Kwa hiyo akitoka nje anatoka na wale wadogo zake. Kwa hiyo wanakuwa wapo wapo tu pale mtaani wanashangaa shangaa. Alafu huyo dada ni mgeni eneo hilo. Kwa hiyo hicho kitendo kiliwashtua majirani wa pale, wakasema mbona watoto wazuri hawa, lakini mama yao anawaacha. Na kwa mujibu wa majirani wanasema wale watoto wanaonekana wametoka kwenye mazingira fulani hivi mazuri. Yaani ni huko anapotoka huyo mama yao, kwa sababu tangu amehamia hapo mwenyewe anadai ana wiki 2. Yaani ni mgeni hilo eneo, na majirani wamesema hivyo hivyo ni mgeni. Kwa hiyo majirani wakasema hawa watoto wanaonekana kabisa, ukiwaona, hata mimi nimewaona, ni watoto ambao wametoka kwenye mazingira ambayo sio mabaya. Wanaonekana wametoka sehemu ambayo walikuwa wanalelewa. Lakini sijui sasa kimetokea nini. Lakini majirani hawa hapa wasikilize, ambao wao kama wazazi kiukweli walivyoona watoto hawakupendezwa, na hakuna mtu yoyote angeweza kuona mazingira ya hawa watoto angefurahi kiukweli.
Anarudi usiku mwingi. Watoto wameshinda kutu wenyewe. Sasa ndo akaniambia hapa sijui tunafanyaje. Sasa kuna siku aliona huyo bora atafute walau labda wamshtaki au wafanyaje. Sasa nikamwambia kuliko, yani kwa ile hali akaniambia twende ukaone. Yani nilivyoingia mimi pale kwa kweli roho imeniuma. Tutafute namna ya kuwasaidia watoto. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi nitamtafuta Geah watoto waweze kusaidiwa. Kwa sababu hata mama hata kama yeye ataongea, atamtafuta, ataongea naye nini? Anaweza hata asimuelewe kwa sababu humo kuna wapangaji wenzie, lakini ni kelele, ugomvi na wenzie. Sasa wenzie wanaogopa watoto, mazingira wanayoachwa, likitokea janga watakuja kujibu nini? Kwa hiyo mmoja alikuwa mjamzito, nasikia ndo imebidi aondoke arudi kwao. Mwingine anasema kutokana na hii hali hao watoto wanaachwa hivi kwa sababu ndo wanawasaidia wanafanya nini, lakini muda ambao hawapo, nikitokea janga nani atakuwa wa kwanza kuuliza?
Mimi ni jirani wa nyumba hii, mimi ni jirani hapa mtaani. Na nyumba hii ya jirani ni nyumba ya marehemu ambaye mwenyewe amefariki. Sasa kuna dada yake wa marehemu ambaye ndo alishikilia hii nyumba. Kama wiki tatu zilizopita nikapata habari kuna mpangaji amehamia humu ndani. Wakaniambia mpangaji ana watoto zake watatu. Lakini toka ile siku walivyohamia tu wanasema kahamia saa 7, saa 8 akatoka, akasema kaenda chuo. Sikupata kumuona. Nikawa nimekaa ndani ya wiki moja. Baada ya wiki moja nikamkuta huyo dada amekuja kuanika nguo hapa. Mimi nikaitwa ndani na watoto. Mama, mama, huyo mgeni anaanika nguo hapa nyumbani. Nikaambia sawa, nikatoka. Nilipotoka nikamsalimia, nikamwambia ndo Mama Junior, akasema ndio. Nikamwambia wewe unatoka hapa nyumbani, hawa watoto wanaishi mazingira yapi? Akasema mimi kwa vile nilikuwa chuo na mitihani ndio maana walikuwa wanaishi katika hali hiyo, lakini sasa hivi, kuanzia sasa hivi mimi mitihani nimeshamaliza, nitakaa nao vizuri. Nikamwambiaje, kwa makazi haya ya watoto hakuna mtu anayependa, hata kama kuna kwanza ustawi wa jamii, kwanza jamii yenyewe pia haipendi kitu kama hicho. Huo ni unyanyasaji wa watoto, na hawa watoto sio wa kwako, hawa watoto ni wa serikali. Akasema kwa kweli mama, mimi nimesikia, sintofanya hivyo. Nikamwambia sawa, hamna wasiwasi. Na hata hivyo mimi watoto wangu ni watundu sana, kwa hiyo hapa napokaa nabuguzi watu, kwa hiyo sina mpango wa kukaa tena.
Yeah, anasema.
Yeye anasema hapa nimeshapata nyumba Tegeta. Nikamwambia kwani wewe ulikuwa unaishi wapi? Akasema nilikuwa naishi Salasala. Nikamwambia kutoka Salasala kuja huku nyumba ulipataje? Akasema kuna kijana ambaye mimi namfahamu, mdogo wa mwenye nyumba hii, ni fundi Mbezi, ndio akaniambia kwetu sisi kuna chumba. Ndio nikawa mimi nimetoka, wakanileta hapa.
Na dada yake, nikawa nimekuja nimeishi hapa. Na nilivyohamia hapa nilihamia na mume wangu. Mume wangu siku hiyo akawa amesafiri mpaka leo hajarudi. Lakini ndani ya wiki moja hii nimeshapata chumba Tegeta. Kwa hiyo na mpango wa kuhama. Nikamwambia sawa. Sasa katika hali ya ukiangalia hali ya mazingira ya watoto, unakuta kama mtoto hivi nguo hawa wamevishwa hivi leo. Unakuta wako watoto wako tumbo wazi, pempa huyo mtoto anashinda nalo, anaamka nalo, anashinda nalo. Unakuta yani huduma zote anaitoa huduma ni huyu junior.
Huyo mkubwa miaka 7.
Huyo mkubwa huyo ndo anaitoa huduma kwa watoto. Ukiangalia chakula watoto wamekula nini? Anakwambia tumekula mkate na juisi. Ndio chakula chetu. Yule mama akahamia hapa, haachi namba ya simu, haachi nini. Anaondoka asubuhi, anarudi usiku. Watoto wapo ndani, hapatazamiki. Alafu pia ni hatari. Tumekuta watoto sasa kama hivi nimerudi leo tena, nilikuwa nimetoka nimerudi, nakuta watoto wafanya wamelala.
Saa ngapi?
Ilikuwa mida saa 9, saa 9, saa 8 sijui, kama saa 8.
Watoto wamelala.
Ehe, wamelala. Sasa wamelala watoto hawa. Vipi ndo namuuliza huyu junior, wewe kwa nini watu wamelala? Anasema oh, wamelala, wamelala. Na hiyo njia sio mara moja, kwa sababu hata kama hiyo njia mara nyingi tu ukakuta wamelala, majirani zao wengine wanapika chakula kilichopo wanawapa, wengine hawawapi. Sasa Jumamosi ile niko hapa nafua, nikaona kuna mtu amekuja amechukua godoro. Nikajua pengine walikuwa na godoro kubwa tu 6 kwa 6, 6 kwa 8, ilikuwa kubwa kwa inchi 10. Kuna kijana akawa ametoka nalo, ameondoka nalo. Sasa nikajua pengine ndio kwa sababu alisema anahama, nikajua anahama.
Kumbe
Sasa kumbe ndo nashangaa ndio leo sasa kwa kuta wananunika watoto.
watoto wamelala chini.
Ndio vile ndo analala chini.
Chini kabisa kwenye cement.
Kabisa.
Kabisa. Hata ukiingia sasa hivi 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 ndio kulivyo.
Du. Kuona kwa godoro nani aliochukua sasa?
Kwenye simenti. Ndio hatujui.
Kama ni mwizi au ni mtu?
Mwenyewe mama walikuwepo.
Alikuwepo?
Mama walikuwepo.
Labda ameuza.
Sasa pengine ameliuza.
Kwa watoto wanalala chini kwenye sakafu.
Ndio hivyo unavyoona hivyo. Sasa ndio hali halisi kwa hawa watoto. Yaani kila mtu anawaonea huruma. Yaani ukiwakuta amekaa tumbo wazi hapo.
Ndio nasa kuna siku mvua ilikuwa inanyesha.
Kuna siku saa mvua ilikuwa inanyesha, mimi narudi. Nilipokuwa narudi sasa bahati nzuri nilikuwa nimeambiwa kama kuna watu wamehamia hapa na watoto. Wamekaa hapo nyumba ya jirani hapo. Viko tumbo wazi. Huyu mkubwa kambeba huyu, kambeba hapa mbele. Huyu mdogo wa kike kamuingiza mkono hivyo vimesimama. Sasa kwa vile nipewa taarifa kuna vitoto vimehamia, ndio nikasema ha, nyinyi
Hawa watoto wanaonekana hapo wamelala, wamelegea hivyo unavyowaona, hiyo ni njaa. Hawa mama waliingia humo chumbani, wakawaamsha hao watoto, wakawapa chakula, wakawapa maji, wakawabadilisha diapers. Huyo naye amevaa diapers alikuwa tayari ashajisaidia hapo. Wakamsafisha mtoto, wakamuogesha, wakamvalisha nguo, wakawachukua ndo wakaenda kuwapa chakula. Watoto hawa wamechangamka, wanacheza hapo, wanaongea kama unavyowaona. Mama hayupo. Baadaye ndo mama anakuja mbwembwe nyingi, oh, nilikuwa nafanya mtihani, nilikuwa nafanya mtihani. Hana cha mtihani, hana cha nini.
mnafanya mama yao ndio huyo. Nikasema nyinyi mnafanya nini? Mama yao ndio.
Tena namtaka mama yao.
Sasa pange tumuende kule kule kwao.
Twende kule kule. Kwa sababu mama huyu dada, yani mama wa watoto, hakuwa tayari kuongea, kusema ukweli wa jambo gani ambalo limempata au linalomtatiza mpaka kwenda kuhamia huko maeneo ya Kibamba ndani ndani. Yani Kibamba huko ndani ndo ambako yuko na watoto wake. Kwenye chumba kimoja kama unavyoona mazingira, watoto wanalala chini, hakuna hata godoro, amewawekea tu mito. Kama unavyoona, na hivyo ndio vitu ambavyo yuko navyo ndani. Yani ni kama mtu ambaye ameondoka sehemu, sijui, yani kama amekurupushwa au imebidi tu aondoke aje pale kuja kukaa na wale watoto. Sasa yote hayo ya kuondoka huko alikoondoka wala hata hayasumbui watu. Kinachosumbua watu ni kuwaacha watoto peke yao, watoto wadogo peke yao bila uangalizi wowote. Kwanza kwenye hiyo nyumba tangu amehamia kwa muda huo mfupi, tayari pale hakuna mtu ambaye anazungumza naye, na kuna mpangaji mmoja tu, mwingine sijui alishahama, na yeye ndo mpangaji wa pili, lakini tayari vilikuwa vimeshaumana wakasema wenyewe. Sasa yani kitu ambacho ndo kilikuwa kinawaumiza majirani wa pale ni kuona watoto, mvua inanyesha, watoto wanakuwa kwanza hawajavaa juu, wanakuwa wako vitumbo wazi. Saa nyingine mvua inanyesha wanakuwa tu wako, yani ni watoto ambao wanazagazagaa, na kiukweli ni watoto wazuri, wazuri kweli. Yani kama nilivyokuambia, wanaonekana kabisa wanatoka kwenye mazingira mazuri, lakini haijulikani yule dada ni jambo gani ambalo limemkuta mpaka kuchukua wale watoto kuja nao huko alikokuja. Asante Mama Junior, mimi naitwa Geah. Geahhabibu. Na huyu mama hapo ni jirani yako, na huyu mama ni Nimepata malalamiko kutoka kwa majirani zako kuhusiana na hawa watoto wako unavyowaacha. Watu wanaumia wakiona watoto wanavyozagazagaa hapa mtaani, na siku hizi hali ni mbaya. Watoto wanabakwa, achilia mbali watoto kubakwa, watoto wanaibiwa. Watoto wanafanyiwa vitendo vyote vya kikatili unavyovijua wewe duniani sasa hivi. Na hawa watoto kweli ni wa kwako, umewazaa ndio kwa uchungu wako, lakini hakuna mzazi ambaye atafurahi kuona watoto wakiwa wanaishi kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo wakawa wameniita, mimi nilikuwa nimekuja, yani una bahati, hawa watoto usingewakuta. Yaani kwa mimi nimefika hapa, hawa watoto naondoka nao, niende nao serikalini wakalelewe. Huwezi kuacha hawa watoto na Junior wa miaka 7, angalia watoto, mtoto mdogo kama yule. Ile hivi video iko wapi? Ngoja nikuonyeshe. Kiukweli hii video kila mtu aliyoiona roho imemuuma ya watoto wako.
Maisha ya mtu anajua mtu mwenyewe. Mume wangu sio Mtanzania, ndugu zake hawako hapa.
Sasa kama una
Mimi na yeye ndo tunaishi hapa. Nilikuja huku ili nimalize masomo yangu. Basi nilikuwa nasoma.
Lakini hata kama kwa nini unaacha watoto hivyo?
Sawa, nina sababu zangu zonifanya niwaache. Watu ndo wamefikia hatua ya kunifanya mimi nitoke nyumbani nije huku. Na ni watu ambao walikuwa wanajifanya, huwezi kunielewa.
Sijakuelewa.
Mimi nimeshamuelewa.
Lakini hakuna mzazi anaweza akaacha mtoto wake hivi hivi.
Nimemuelewa.
Sawa, sio kwamba napenda, lakini sijawahi kumwamini mtu toka nimefika Dar es Salaam. So siwezi, na ndio maana nilikuwa siwezi tena kucommunicate na mtu kwa ukaribu kwamba nimpe maisha yangu ajue.
Watoto wako wako wapi wengine wawili?
Wako Mwanza wanasoma, ila wao ni watu pia wamesababisha mimi niwapeleke boarding.
Lakini nategemeana na wewe mwenyewe unavyoishi na watu.
Mimi nimelelewa, maisha yangu nilolelewa nayafahamu mwenyewe. Sijalelewa kwenye michanganyiko. Kwa hiyo maisha ambayo nilifika, nilikuwa ni mgeni, maisha ya kuchanganyika na watu kama hivi. Nimelelewa peke yangu, nimekuwa peke yangu, nilikuwa na maisha ya geti. Nimefika Dar es Salaam, nikaamua kujichanganya na watu kwa sababu niliona ni vizuri kujichanganya na watu. Lakini watu walikuja kuwa mwiba kwangu. Niliamua kuacha kabisa na kuishi maisha yale yale ambayo nililelewa na wazazi wangu. Kwa maisha haya mimi mpaka nilipofikia hapa, siwezi kumwamini mwanadamu tena.
Kwa hiyo mimi pia nilikuwa naombi kama mtu atakuwa anamjua huyu dada. Huyu dada anajulikana kwa jina kama la Mama Junior, mwanae mwingine anaitwa Victor, na hako kakike kana jina God nini sijui jina lake. Na ni watoto ambao kama kwa mujibu wa huyu wa kiume ambaye ndo mkubwa wa miaka 7 nilivyomuuliza, akanambia yeye anasoma darasa la pili lakini hajakwenda shule, na anaonekana anasoma hizi shule za English medium, ndo shule anayosoma. Jina hajanitajia vizuri la huyo mtoto la shule anayosoma. Ni mtoto ambaye alikuwa anasoma kwenye shule ya kulipia, na anasema anasoma wote na wadogo zake wote walikuwa wanakwenda shule kwenye hiyo shule ya kulipia, lakini tangu mama yao amewachukua wamekuja huku Kibamba huku hawajakwenda shule, wako tu na mama yao. Sasa sijui mama yao amekosana na baba yake, baba wa watoto. Yaani hiyo sasa ni kuhisi tu hisia kwamba baba amegombana na mama au kuna jambo gani ambalo huyu mama amelifanya. Lakini watoto wanaonekana walikuwa kwenye mazingira mazuri, wanasoma shule nzuri, na wanaonekana walikuwa wanakaa huko wanaenda shule, ndio nini wanaita baby class, kwa sababu hadi huyu mdogo mdogo naye pia alikuwa anakwenda shule. Umeona? Huyu dada mimi nimezungumza naye, mama wa watoto, lakini kiukweli yani hajazungumza. Kwanza sana sana, yani hajaongea vizuri, yani kuna vitu vingi sana, yani kuna ukweli mwingi sana ambao anauficha huyu dada. Kwa nilivyokuwa naongea naye, hakutaka kabisa kuzungumza yani. Anasema tu mimi nasoma, sijui nilikuwa naishi Salasala, nimeondoka huko kwa sababu ni mbali na shule, nimeamua nije huko Kibamba ndani ndani. Kuna ukaribu gani na chuo anachosoma yeye? Anadai sijui anasoma sijui chuo cha Biblia, sijui alikuwa anachukua diploma, sijui vitu gani. Yani anaongea ongea vitu ambavyo kiukweli mimi sijamuelewa kabisa huyu dada, haki ya Mungu. Nahisi tu kuna vitu anavificha, kuna ukweli anauficha, kuna jambo limempata ambalo linamtatiza kiukweli na limemtatiza, na haijulikani akitoka anakwenda wapi, anarudi pale usiku. Kwa hiyo jamani, kama Baba Junior sijui yuko wapi, maanake watoto wanasema sisi hatujui baba alipo, mara wanasema baba yuko Mbweni kwa bibi. Ukiuliza bibi anakaa wapi, bibi anakaa Mbweni. Baba yuko wapi? Baba yuko Mbweni kwa bibi. Wakati mama ukimuuliza anakuambia baba yuko nje ya nchi, amesafiri nje ya nchi. Mara sio Mtanzania. Kwa hiyo kama kuna Baba Junior jamani, popote alipo, kama kuna uwezekano akachukue tu watoto wake. Kiukweli wako hatarini kama mnavyojua hali ilivyo mbaya sasa hivi kwa watoto. Watoto wanafanywa vitendo vya ukatili kila kukicha. Kwa hiyo popote alipo, kama kuna mtu anamfahamu Baba Junior, kama kuna mtu anamjua pengine hapa kati ya mloingia, mumpe taarifa, apambane amtafute huyu mama watoto akachukue watoto wake. Baba Junior au Baba Victor afanye tu jitihada, awapambanie watoto wake. Yule mama hasemi kweli, mama watoto wala hata hazungumzi ukweli.
Na masomo nimemaliza.
Kwa hiyo utakaa mwenyewe uangalie wanao.
Nipo na ndio kazi yangu hiyo nafanya.
Ya kulea watoto. Baba yao anafanya kazi, mimi nipo nyumbani nalea watoto.
Yaani unajua hii ngozi ya, unajua mtoto akiwa na njaa.
Sasa kama hivyo godoro umehamisha kwa ajili ya huko unakoenda kuhamia, leo umewacha watoto, unajua watalala, watoto wanalala chini kwenye tiles.
Ndio nimekuja jioni hii niwachukue.
Hujui kama huoni kama ni kwa baridi.
Godoro nimehamisha juzi. Jana hatujalala humu ndani. Tumerudi asubuhi leo.
Ukisimama unaonekana kama kuna kitu bado
Sina jambo. Hapana.
Ukiachilia mbali watu.
Ila mazingira alionitoa kule nayafahamu mimi. Ni hawa hawa ambao wanadamu wamenistress kiasi kwamba naona kama nashindwa kumaliza masomo yangu. Nikaamua nitoke nikae kwa muda wa wiki moja.
Labda wewe sio Mtanzania.
Sio
Inawezekana huyu dada sio Mtanzania.
Sababu
Hueleweki, Watanzania hawako kama wewe.
wakoje?
Sijui, au inaweza kuwa na matatizo pia. Kwanza mimi simuelewi jamani.
Labda naweza nikawa si Mtanzania, mimi sijui. Sieleweki na nini, labda mnisaidie, mimi nitakuwa sijijui.
Inawezekana.
Yaani mimi nakwambia kabisa.
Hebu nisaidieni sasa nyinyi wanawake zangu, hebu nisaidieni.
Yaani wewe ukifunguka unajua mtu anaweza kusaidia baada ya kuongea.
Sasa mimi ninachofunguka ni kwenu, sawa?
Si ndio eh?
Sina tatizo.
pengine tuko wengi, pengine baki mtu mmoja wawili anaweza.
Hapana.
Mama nani basi baki naye labda uzungumze naye.
Mimi si muongo, sawa?
Yaani jinsi ulivyo.
Mimi niwaambieni hivi, mimi nimeokoka, mimi si muongo, sawa eh? Kitu pekee ambacho nilichosema ni wanadamu. Kuna watu ambao niliwaamini kama ndugu.
Na hiyo ulipata uchungu mwingi ukaumia ukafanya nini?
Sina shida na watu wengine, sina shida sijui na ndoa, sijui shida.
Wewe unaweza ukajiona kwamba ni mimi hapa ninapokimbia niko sawa.
Sasa labda mniambie nyinyi, mimi naona nina tatizo lenu gani?
Lakini mtu mwingine anayekuona akakuona kwamba huko sawa.
Wewe mchukue mtoto.
Yaani mimi amenichosha, lakini mwisho wa siku mjumbe akaja, tukamwambia mjumbe huyu mpeleke polisi akanyooshe maelezo. Hapa hatuambii. Yaani ana vingi alikuwa anavificha. Hapa asemi ukweli. Mpeleke polisi labda ataenda kuzungumza. Ndio hivyo. Kwa hiyo jamani tusaidiane. Anayemfahamu Baba Junior, Baba Victor na ana katoto kingine ka kike jina lake nimelisahau. Popote alipo kama watu wanamfahamu, japo mwenyewe mama mtu anadai baba yao anaishi nje ya nchi, baba yao ameenda nje ya nchi, sijui sio Mtanzania. Haya, hata kama mtu anamfahamu ampe taarifa, hata ndugu wa karibu kama pia wanajua wafanye mchakato wakachukua watoto. Mimi nahisi yule mama ana matatizo. Au labda kama kuna familia inatafuta watoto hao watatu, wawili wa kiume Junior na Victor na kadogodogo kabinti kama miaka 3-4 hivi, wako Kibamba. Anajifanya anataka kuhama, maana ashasema mimi nahama naondoka leo leo. Eti amehamia sehemu ana wiki 2, amelipa kodi ya miezi 3, anataka kuondoka. Kama sio anataka kukimbia kitu gani? Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.